Wapenzi watazamaji popote mlipo, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle 8 ama ukipenda Eagle Ezra, ni kope lako sikio ni kumegee yale ambayo yametendeka. Wakenya 14 wameelekea mahakamani kisha wakawasilisha kesi ambayo inataka tuweze kufanya referendum, tubadilishe mambo kadhaa wa kadhaa kwenye katiba ya mwaka 2010. Hayo yakishabadilishwa, William Ruto na Rigathi Gachagua waende nyumbani. I'm just reporting directly kile ambacho nimeweza kukiona kwenye vyombo vya habari. So Wakenya hawa 14 wote kufika kwao mahakamani wanataka tuweze kufanya what we call a referendum ili President Ruto na Rigathi Gachagua waende nyumbani wote, because katiba ya mwaka 2010 inalinda hawa viongozi. Katiba ya mwaka 2010 inalinda hawa viongozi. Inawalinda kivipi? You can't impeach the president and his deputy president. One has to go and one has to remain. That is according to the 2010 Constitution. If you are impeaching the deputy, the president will remain and pick a new deputy president. If you are impeaching the president, the deputy will remain and assume the power as the new president. And after being sworn in as the new president, that new president will appoint the new deputy president. Are we in agreement? Now, according to these 14 Kenyans who has gone to the court petitioning for a new referendum, they want Rigathi Gachagua and President William Ruto to go home as soon as 2024. Nanielewa? Ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kuwafanya hawa Wakenya wameenda mahakamani wakitaka Rais William Ruto na msaidizi wake waende nyumbani ili tuweze kupata kiongozi mpya wa taifa? You know, president na deputy wake president wakienda nyumbani, the speaker ambaye ni Moses Wetangula atasimamia taifa letu la Kenya for 90 days. Akishasimamia taifa letu la Kenya for 90 days, ataweza kuitisha uchaguzi mpya. Unanielewa? Akiitisha uchaguzi mpya, bila shaka tutaenda tufanye uchaguzi tuweze kumchagua rais na msaidizi wake ambao ni wapya. Lakini je, ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kuwasukuma hawa watu 14 kuelekea mahakamani wakitaka Rais William Ruto na Rigathi Gachagua waondolewe mamlakani? Hicho ndicho naomba tuweze kukiangazia, tujue ni kiini gani hichi ambacho kimeweza kuwafanya hawa Wakenya kutaka marekebisho kwenye katiba, referendum iweze kuandaliwa ili Rais Ruto na mwenzake ambaye ni msaidizi wake Rigathi Gachagua na serikali yake iende nyumbani. Bila ya ama kabla ya hapo, wacha tuliweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, kama unatupata kwa mara ya kwanza, tafadhali zidi kupiga subscription. Mimi niko hapa kuweza kuhakikisha kwamba ninakupasha yale ambayo yanaendelea kutendeka kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media na kutoka nchini. Asante sana kwa hiyo support. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Karibu tusonge mbele. Sababu number 1 ambayo imeweza kufanya hawa Wakenya 14 kuelekea mahakamani kutaka katiba iweze kubadilishwa, tufanye referendum, alafu Rais Ruto na msaidizi wake waende nyumbani. It's because wanasema hivi, Rais Ruto hivi karibuni aliweza kuvunja katiba ya mwaka 2010, akaruhusu maafisa wa polisi wakatumia nguvu kisha wakaweza kuwaua Wakenya wengi ambao walikuwa wanaandamana kipindi Cha maandamano ya vijana wa Gen Z. Yani kwa lugha ya Kimombo wanasema kwamba Ruto and Gachagua violated 2010 constitution by allowing extrajudicial killings in recent Gen Z protest. Unajua kipindi ambapo tunazungumza, mimi nageuza kutoka kwa lugha ya Kimombo ili nikuelezee kwa lugha ya Kiswahili ambayo Wakenya wote wanaelewa. Unajua hichi kituo kinabeba watu wote wale ambao, anyway, nisizungumza hayo. So kulingana na hawa Wakenya wanahisi kwamba Rais Ruto angewalinda wananchi, awaambie maafisa wa polisi kwamba msitumie nguvu. But kulingana na hawa Wakenya wanasema kwamba Rais Ruto yeye kama rais wa taifa aliweza kuruhusu maafisa wa polisi ambao walikuwa wamevalia nguo ambazo sio sare za polisi wakaweza kuwaua wananchi kama vile akina Rexy na Wakenya 50 ambao waliweza kuuawa kipindi cha maandamano ya hivi punde. So Wakenya hao 14 wanasema kulingana na hiyo sababu ya Rais Ruto kuvunja katiba na kuruhusu maafa kutendeka hapa nchini, wanahisi kwamba ni heri Rais Ruto na Rigathi Gachagua waende nyumbani. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili, walalamikaji hawa 14 wanasema hivi: Rais Ruto alivunja katiba. Yaani kila kitu ambacho wameweza kukieleza hapa kinahusiana na katiba. Rais Ruto aliweza kuvunja katiba kipindi ambapo aliweza kuamuru maafisa wa kijeshi kuingia kwenye streets kuwafukuza wananchi kutoka kwa streets kipindi ambapo walikuwa wanaandamana wakitaka corruption iweze kuisha, wakitaka mismanagement and misuse of Kenya taxpayers money iweze kuisha, wakitaka mambo mengi, wakitaka Kenya isikope kutoka International Monetary Fund pamoja na mambo mengine. Tunaelewana? So wanaeleza kwamba kikatiba military wanachunga borders. Unanielewa? Yaani the president committed a mistake by deploying military against the protesting Gen Zs, saying it is unconstitutional. Wanaeleza kwamba kikatiba wanajeshi wanapaswa kuweza kuchunga mipaka ya Kenya, wala sio kuweza kuingia kuwafukuza wananchi. Sababu ya tatu, wanaeleza kwamba Rais Ruto aliweza kusikika akiwatusi Wakenya na kuweza kuwashusha hadhi kwa kuweza kuambia kwamba wao ni treasonous, watu ambao walikuwa wanataka kutoa serikali mamlakani, pamoja na wao ni anarchist. Kile kipindi ambapo Wakenya waliweza kuingia bungeni kuandamana, tuliweza kuona Rais Ruto alipoweza kutoa hotuba, aliweza kuwatusi vijana wa Gen Z kwamba they are treasonous, they are mongers, they are faceless, they are anarchist. So kulingana na hawa walalamikaji 14 wanaeleza kwamba vijana wa Gen Z wao walikuwa wanabeba maji, wanabeba bendera, wanabeba handkerchief. Kwa hivyo hawakuweza kufanya kosa lolote kulingana na jinsi ambavyo Rais Ruto anasema kwamba walikuwa wanataka kupindua serikali. So hilo ndilo kosa la tatu ambalo wanaeleza kwamba Rais Ruto aliweza kulifanya, na hao wanahisi kwamba tuweza kufanya marekebisho ya katiba, Rais Ruto na wenzake waweze kwenda nyumbani. Sababu ya nne na ya mwisho, wanaeleza kwamba Rais Ruto aliweza kuliuza taifa la Kenya kuelekea Marekani baada ya kuweza kutia mkataba kati ya Kenya na Marekani ili Kenya iweze kuingizwa kwenye kikundi ambacho kinaitwa Non-NATO countries, Non-NATO countries, mahala ambapo Kenya itakuja kutumika kuleta kuficha silaha za kivita hapa nchini. Tuliweza kumsikiliza Joe Biden kipindi ambapo Rais Ruto aliweza kuelekea upande wa Marekani, tuliweza kumsikiliza akisema kwamba watajenga camp ya military wa Marekani hapa nchini, mahala ambapo silaha za vita zitakuwa zinawekwa hapa nchini. So hawa walalamikaji wanahisi kwamba kipindi ambapo silaha za kivita za kidunia zitakuwa zinafichwa hapa nchini, maybe ziende kupigana Somalia, Kongo pamoja na maeneo mengine, italetelea Kenya madhara. Unanielewa? Na wale maadui wa Amerika huenda wakaweza kushambulia Kenya wakisema kwamba Kenya na Amerika zinashirikiana. Hizo ndizo sababu Ambazo zimeweza kuwafanya walalamikaji hawa 14 kuelekea mahakamani, kisha wakawasilisha kesi wakitaka referendum tuweze kuifanya ili Rais Ruto na mwenzake waweze kwenda nyumbani. Rais Ruto na mwenzake wakienda nyumbani ni ishara kwamba serikali imeweza kwenda nyumbani yote, tuweze kufanya uchaguzi. What do you think about it, ladies and gentlemen? Hii leo sijihisi vizuri, that's why unaona leo hatujaweza kuweka video nyingi. Nanielewa? Let's meet to the next video.